Wana wa Israeli ambao wameandikwa kwenye vitabu vya dini ni sisi wa Tanzania. Wana wa Israeli ambao wameandikwa kwenye vitabu vya dini ni sisi wa Tanzania. Hii ni kwa ushahidi wa kisayansi, ushahidi wa kihistoria, lakini pia ushahidi wa maandiko yenyewe. Yaani maandiko yenyewe yanathibitisha hili jambo kabisa kabisa. Hata Yesu Kristo ambaye unamsikia alikuwa ni mtu mweusi kabisa. Yesu Kristo ambaye unamsikia alikuwa ni mtu mweusi. Huyu ni kwa ushahidi kabisa wa kimaandiko. Kwa mfano, nikupe mfano sahihi.
Okay.
Hata Wayahudi ambao unawasikia, Wayahudi wa zamani ambao wapo kwenye vitabu vya dini, walikuwa ni watu weusi kama sisi hapa. Na historia inaonyesha hata bustani ya Eden pia ilikuwa iko Tanzania. Nikupe mfano mzuri. Nikupe sasa sababu za kisayansi. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Mwanzo, 25:25. Maneno ya Mungu yanasema Isaka alizaa watoto wawili, mmoja Esau, sawa, mwingine Yakobo. Na Esau alipozaliwa alikuwa mwekundu mwekundu. Yaani alikuwa na rangi tofauti. Sawa, alikuwa mwekundu mwekundu. Sasa kisayansi, mtu ambaye anaweza